Vyama vya siasa sasa hivi uhusiano sio mzuri. Ninaposema kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wana uadui, kuna watu wana chuki, hawaaminiani. Lakini ni muhimu vyama vya siasa viangalie maslahi ya taifa. TAMISEMI kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kila eneo ana uzoefu mkubwa. Wala Zanzibar nao ukimchukua Karume, haya ninayozungumza Karume anayafahamu sana, na yeye ndiye na Maalim Seif waliweza kuchukua hatua wakaleta hali nzuri Zanzibar. Hawa wanaweza kuwashauri. Vyama vya upinzani watakuwa wanasema tunazungumza, huwezi kuamini CCM, huwezi kuamini serikali, kwa hiyo hatuzungumzi. Hapana, tatizo hilo lipo, lakini wachukue maslahi ya taifa. Kama kuna muhimu wa kuzungumza, zungumze, tuepuke. Mimi naogopa kabisa tukiendelea hivi, amani tuliyonayo itavunjika, na hakuna kitu ambacho ni cha msingi katika nchi hii kama amani tuliyonayo, na amani hiyo inatokana na umoja na mshikamano wetu. Tukianza kuvuruga umoja wetu, tukianza kuvuruga mshikamano wetu, amani yetu itatutoka. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwamba kwanza tujue tunalo tatizo kubwa. Pili, kwa kiwango kikubwa tatizo hili linatokana na vitendo vya serikali, na serikali ichukue hatua, isijenge mazingira ambayo inaweza kuletea vurugu. La tatu, viongozi wote wa siasa bila kujali wawe tayari, wajue tuna tatizo, wasikazanie tu maslahi ya vyama vyao, wakazanie maslahi ya taifa. Tusifikiri kwamba demokrasi, maana nasikia wanasema chama hiki kilijiandaa, vyama vingine havijiandaa. Ni juu ya serikali kuandaa wananchi, sio vyama. Kwa hiyo jukumu kubwa liko kwa serikali. Na wakubali kwamba tunalo tatizo na wachukue hatua ambazo zinaweza kusaidia tatizo. Labda niishie hapo. Sijui kama nitachukua maswali, hata maswali yakija tukazania, msije mkaniuliza mambo.